Ambapo mwanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Sacred Heart Mukumu ameaga dunia huku wengine wanne wakiendelea kupokea matibabu kutokana na mkurupuko uliohusishwa na chakula kilicho na sumu. Mwanafunzi huyu alikuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwenye hospitali ya rufaa ya Kakamega. Tumpate mwanahabari wetu Zakias Mwasame na mengi.
Diana Mambili mwenye umri wa miaka 18 alifariki alfajiri ya leo alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kakamega.
Hilo walikataa. Nani?
Kwa mujibu wa familia yake, Diana, mwanafunzi wa kidato cha 4, amekuwa ndani na nje ya hospitali tangu atoke shuleni hadi wakati alipopelekwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi.
Jinsi amesema alikuwa analia tumbo, kuhara na kutapika. Kukula kwake kulikuwa kidogo, na Diana alikuwa mdhaifu.
Wakati walikuwa wakinikadasa nikwambia hapana, nimeshaona Diana ameshaaka. Hata mkifinya finya mkiniambia Diana yuko, Diana hayuko. Nikaenda huko, Diana alikufa kama mimi niko huko. Nikaombea Diana yangu, nikamwambia Diana enda salama, kwa sababu mimi nilikupeleka shule usome.
This that the county cannot afford. Even as you're talking now, here at the mortuary, samples are being taken to Kemri, Kisumu. What we are saying, the governor must wake up. This hospital here should have the required equipment.
Kifo cha Diana kinafikisha idadi ya wanafunzi waliofariki dunia tangu shule kufungwa tarehe 3 Aprili kuwa watatu. Wengine waliofariki ni Miriam na Machanje wa kidato cha pili kutoka kijiji cha Luvambo, kaunti ya Kakamega, na Wendy Oyugi wa kidato cha kwanza. Wiki iliyopita, waziri wa afya na katibu wa elimu ya msingi Dr. Belio Kipsang walizuru shule ya Sacred Heart Mukumu kuasisi hali ambapo walisema jopo maalum litaundwa kukitegua kitendawili cha nini haswa inaathiri wanafunzi.
Kipengele tu za.
Zakius Masame, NTV, Kakamega.